Yes, naitwa Mr. Sam na hii ni SAMSHOPZONE. Karibu tuendelee pale tulipoishia. Kama unakumbuka hatua ya mwisho tulikuwa kwenye swala la kuweka ads, lakini baada hapo tuka download application yetu kwa version mpya, muonekano mpya wa application. Sasa kabla hatujaenda kuifungua application, unakumbuka hatua ya mwisho tulikuwa tuna install. Kabla tujaifungua, sasa twende katika kipengele kimoja ambacho sikuwa nimekigusia hapo awali, lakini ni katika upande wa general ambapo tulikuwa tumeshatoka, lakini kuna kipengele kidogo ambacho sikukigusia, lakini ni kipengele cha muhimu sana. Okay. Hapa kuna ukigusa kwenye general hapa, ukija kwenye general, gusa tena kwenye general, then njoo ushuke huku chini huku hapa. Hapa kuna payment option for remove ads, then kuna access to app. Hapa access to app lazima ujue mtu anaingiaje kwenye application yako. Okay, utaweka kuna with sign up, inaingia kwa kujisajili. Haya, kuna okay, without sign up, bila kujisajili. Hapa ni kwa kujisajili kwa wote. Kwa kujisajili, hii only with invitation, kwa walioalikwa tu. Sign up only with access request, wenye maombi yaliyoidhinishwa. Then invitation to sign up only with invitation or access request, yani wenye invitation na access. Sasa hapa wewe weka sign up open to all, then baada hapo unakuja kuchagua sasa wana sign up vipi. Unaweza kuchagua sign up kwa email, bila email, kwa Facebook na Google, kwa maana ya Facebook pamoja na email, yani awe na Facebook account au awe na email, ni wewe. Kwa hiyo utachagua. Kwa mfano ukichagua hii ya Facebook, ukiangalia hapa in order Facebook or Google button work, you have to complete step indicated in help desk, no, help links in this page. Okay, kwa hiyo kuna vitu unatakiwa kuvijaza hapa kusudi uweze kufanikiwa hilo. Kwa hiyo utaweka kuna hizi hapa. Kwa kuna maelekezo utayapata hapo. Gusa kwenye Facebook help na hiyo Google help, utaweza kupata namna ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kuruhusu mtu kufanya hivyo. Lakini hapa sisi tutaingia, tutaweka nani, kwamba haina haja ya email na nini, mtu aweze tu kuingia ajisajili basi. Then profile image, awe na profile image. Ukitaka iwe lazima unaweka profile image required, lakini kama sio lazima unaweka tu allow profile image. Then birthday utaweka don't ask kama utaki, kama mimi, lakini kama unataka unaweza ukaweka ask for option, kwa maana ya kwamba kwa hiari, ask for required kwa maana iwe lazima. Tutaweka tu don't ask. Then kwenye gender tutaweka iwe option, no, tuitoe na yenyewe don't ask, lakini kwenye description iwe optional. Sawa. Baada ya hapo ukishaweka hivi kwamba sign up with email, then kuna review users. Hapo kwenye review users na maana unaangalia watumiaji. Sawa, watumiaji wanaotumia. Kwa mfano kama hapa tayari mimi nilikuwa nimeshaingia, kwa hiyo inaonyesha hapa Samuel has modified his profile, niliweka profile pale. Kwa hiyo itanionyesha mimi hapa. Sawa, name Samuel. Sawa, unaweza kumfanya kuwa admin, unaweka new user with name Samuel, hiyo hapo. Then baada ya hapo unaweza ukishamaliza hapo, hakikisha ukishakuwa umemaliza kuweka haya mabadiliko yote. Oh, kuna mabadiliko yametoka. Okay, tutaweka kama tulivyokuwa tumeweka. Then utakuja kusave. Utakuja kusave. Kwa maana hiyo mtu anaweza kaingia lakini awe ame sign up au awe amefanyaje? Ame sign in. Okay. Tutakuja kufungua application yetu. Baada ya kuifungua tutakwenda kujisajili tuweze kuingia. Sasa hapa inaonekana haina haja ya kujisajili kwa sababu gani? Ukigusa profile yako itanisoma tayari kwamba ni Samuel, tayari nimeshajisajili huku kwenye Hii nini? Hii application. Lakini kwa mtu ambaye anaingia mpya lazima ajisajili. Ukiweka sign up to email with the email nayo inawezekana, lakini atahitaji kuverify kwa kutumia verification ya email. Kuna email atatumiwa ili aweze kuverify. Sasa mpaka sasa matangazo yetu bado hayajaweza kusoma kwenye application, lakini matangazo yataweza kusoma muda si mrefu. Na mimi yamechelewa kwa sababu haya mambo yote nayafanya kwa siku moja, ni ndani ya siku moja hii. Lakini nadhani kufikia kesho matangazo yetu yatakuwa tayari yamekwisha kuonekana, na videos nyingine zitakazofuata nitakuja kuonyesha matangazo hayo ambayo tumeyaweka namna yanavyoonekana. Kwa hiyo sasa katika upande huu nadhani tutakuwa tumekamilisha. Then kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vilibaki hapa kwenye upande wa general info. Kuna hii share. Hii share ni ina maana hapa ndio unapata link ya application yako ambayo unaweza ukaishare kwa watu wengine waweze kuifikia application. Sasa baada ya ili hapa kwenye nani, kwenye haya maneno na I'm sending you this app that you may be interested. Hapa ni baadhi tu ya maelezo machache ambayo yanakuwepo hapa, lakini unaweza ukabadilisha hapa, unaona, ukaiandika kwa Kiswahili au kaandika maelezo yoyote ambayo unataka mtu ukimtumia linki aweze kuona, akiwa anafungua link aweze kukutana na maandishi hayo. Lakini kuna hii I recommend you this app, unaweza ukamwambia nimekutumia hii app au vitu vingine. Unaweza kuweka kitu chochote tu, maelezo yote unayotaka wewe. Then kuna launch message. Sawa, yani hii message ambayo inatakiwa ionekane kwenye application yako mwanzoni wakati mtu unafungua. Sawa, wakati mtu anafungua kuna message inatakiwa ionekane pale. Kwa hiyo utaweka message yoyote utakayotaka wewe utaweka. Sawa. Then kitu kingine baada ya hapo, kuna kitu cha muhimu naona hakiko hapa, mambo ya scroll. Okay, nilizungumzia kwenye design huko. Nishazungumzia hicho kitu. Lakini kuna let up. Let up hii weka no, kwa sababu hii application yako bado hujaweka kwenye Play Store. Lakini kama unaweka kwenye Play Store hakikisha unaweka yes. Kuna ile unakuta ile huwa kuna namna application unaiwekea alama, unaiwekea kuna zile stars zinakuwa zinaonekana pale. Kwa hiyo una let ile application. Kwa hiyo unaweza ukaweka yes hapa ili kusudi mtu aweze kuilete ile application yako. Sawa, lakini nadhani mpaka hapo vipengele vyote vya muhimu vimeisha. Lakini katika video nyingine itakayofuata sasa tutaangalia kwanza matangazo yetu yakishakuwa yameanza kuonekana, lakini baada ya hapo video nyingine itakayofuata baada ya hapo ni video ambayo nitakuja kuanza kukutengenezea application moja moja, kwa maana kwamba utatakiwa tutatengeneza application kwa ajili ya website nitakuelezea tu kiufupi, lakini baada ya hapo tutatengeneza application kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya quiz. Tutatengeneza application kwa ajili ya video social, maana hizi za audio, video, hii ya web, lakini pia yes, hizo hizo nitazifundisha kwa siku moja, kwa sababu kwa video moja, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanana tu. Kwa hiyo ni wewe tu namna ambavyo utakuwa tayari kuweza kuvielewa. Lakini hii ya video, social videos, products, then chat, hii nitakuja kuelezea video tofauti tofauti, nitakuja kutengenezea ili kusudi uweze kujua, uweze kuwa na uelewa zaidi kwamba nikitaka kutengeneza application kwa ajili ya kuchati tu nafanyaje, ili iwe rahisi kwako. Tukutane katika video ijayo. Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Karibu.